Pia usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zangu moto moto ambazo huwa naziposti kila kuitwapo leo. Leo bwana, tunaenda kuongelea hatua. Tunaenda kuongelea hatua namna ya kuanza kufuga kuku aina ya broiler maarufu kama kuku wa nyama. Kama wanavyoonekana hapo, wamefurahi, wanaruka, wanakimbia, yani hadi raha. Hii ni room ndogo ambayo ni imeandaliwa kwa vifaranga waliopo hapa kwa jinsi walivyokadiriwa. Pia wamewekewa maji, chakula, kuna jiko, kuna taa zinazosapoti joto. Kiufupi hawa kuku waga wanahitaji joto. Kwa wanapokuwa vifaranga kama hivi hapa, wanahitaji joto la kutosha. Kama unavyoona jiko limening'inizwa hapo. Haya, naomba twende moja kwa moja kuelezea hatua zinazofaa kwa ajili ya kuandaa hawa vifaranga. Hatua ya kwanza inatakiwa usafishe room yako vizuri kabisa kwa sabuni. Pia uweke dawa ya wadudu ambayo itasaidia kuua wadudu. Pia inatakiwa uweke maranda yenye layer inayofaa kabisa. Naposema yenye layer, manake inatakiwa malanda yawe mengi kidogo, yawe ujazo unaostahili. Pia inatakiwa uweke gazeti, alafu inatakiwa uandae maji ambayo maji hayo utachanganya na glucose. Glucose hiyo ambayo kwa vipimo vyake itakuwa hivi: kama ni lita 20 inatakiwa uweke paketi moja ya glucose. Kama ni lita 10 basi inatakiwa uweke nusu yake. Hapa kama inavyoonekana hivi, wamechangamka mno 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 kulingana kwamba hatua zake ni nzuri. Haya, ukishafanya hivyo, unaweka vyombo vya chakula vizuri kabisa kwa kuweka katika mpangilio mzuri, mfano maji, chakula, maji, chakula. Jitahidi vyombo vya chakula viwe vingi na vyombo vya maji viwe vingi, ili wasaidie wao kila sehemu wanapoenda wakutane na maji na chakula, maji, chakula, maji, chakula, maji, chakula. Kama unavyoona hivi, wamechangamka mno, yani hadi wanavutia kwa kweli, inaonyesha hawa safari yao ni nzuri kabisa. Kwa kuzingatia hayo, ukishafuata hizo process, hatua muhimu kabisa hizi hapa, basi unaweza ukapata matokeo chanya kabisa. Safari yako inaweza ikawa nzuri huko mbele, ila ukibugi tu sehemu kama hii hapa, vifaranga utakuta wameanza kufa na safari yako ya kuku hapo mbele inakuwa ni ngumu kidogo, utakuta wanakufa pasipo kutegemea na kukufanya uwe na mawazo ya kuingiza hasara. Kwa maana hiyo, jitahidi sana hatua za awali kuwakea sana hawa vifaranga. Ukishawakea vizuri kabisa, hawana shida, wanakuwa. Pia unaweza ukapata faida kubwa sana. Labda kitu kingine nigusie kwamba unapokuwa unawafuga hawa katika hizi hatua za awali, lazima uwe na detail, uwe na sehemu ambayo unaandika diary kwamba uliingiza tarehe ngapi, utawatoa tarehe ngapi, namna gani unaweza kutafuta soko kwa wakati. Maana ukichelewa kuwatoa inaweza ikakugharimu kwenye upande wa chakula, pia unaweza ukajikuta unaingia hasara. Kwa hiyo inatakiwa ujue kabisa ni tarehe ngapi utawatoa na namna gani ya kutafuta soko. Kama huna uhakika wa soko, basi anza kuliandaa mapema kwa kuwajulisha watu ambao unaona watakuja.